Dozen Selection.
What's so good DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Evans Letu na leo tupo na mtu ambaye ni muhimu sana. Amekuwa na ashiriki kwenye forums mbalimbali, kwenye discussion mbalimbali kwa sababu tu ya kupush generation. NikkiWaPili.
Niambie.
Mambo vipi?
Kama kawa kama dawa.
Bana, mimi wana feel sana tukifanya interviews huwa zinaenda sana, you know that.
Safi.
Okay, tuanze cha kwanza. 2020 imekuwa ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Pressure imekuwa kubwa sana. Tumeona watu ambao tulikuwa tuwategemei kwamba wanatamani siasa wamekuwepo kwenye siasa, si ndio? Ile ndoto yako kuwa president, mbona movement kama zinaanza kudelay?
No, movement ya delay ziko on point. Nafikiri uchaguzi ujao tutachukua form. Yeah.
Ya fomu ya nini sasa, presidential hiyo type au nini?
Yeah. Presidential. Yes.
Lakini kuna CV inatengenezwa mapema. Uchaguzi huu ndio ungetakiwa kuprove kwamba unafaa next.
Kuna namna nyingi ya kutengeneza CV. Mtu kama Trump unajua kutokea kwenye siasa, akutokea kwenye uongozi, ama Tony Blair. Umeelewa? Kwa hiyo hata Mwalimu wakati anachukua anakuwa rais, alikuwa tu ametokea kwenye hiyo movement. Cha msingi ni kuwa mwanafunzi wa maendeleo. Yeah.
Public figures wengi wanatumia fan base walionayo, mfano artist au watu wachekeshaji. Nimeona watu wengi ambao wana majina kwenye jamii wameamua kuchukua kutia nia kugombea nafasi za ubunge, udiwani na nini. Nataka uniambie, ukiwa na fan base kulingana na career unaofanya, inaweza kuwa applicable kwenye kutengeneza siasa nzuri?
Of course kuna uhusiano kati ya kujulikana na kuchaguliwa, kwa sababu binadamu ana tabia ya kuchagua anachokijua, lakini pia kujulikana unaweza kuwa pia ni sababu ya watu kutokukuchagua, kwa sababu pia ukiwa unajulikana uko exposed, watu wanaanza kukuona. Lakini hiyo sio swala la msingi. Watu kuchukua form, watu wengi wamechukua form, of which tunasema kwamba demokrasia ni mchakato wa ku make sure kwamba watu wengi wanashiriki kwenye vitu ambavyo vinagusa au vinaamua hatima ya maisha yao. Kwa hiyo watu wengi kuchukua form kidemokrasia ni plus, yani kitu kizuri. Lakini kama unataka kwenda kuwa kiongozi, lazima wewe uwe mwanafunzi wa maendeleo. Kama unataka kwenda kuongoza maendeleo, unatakiwa uwe mwanafunzi wa maendeleo. So unapigaga mitikasi yako, yani mambo ya maendeleo sio mitikasi yako inatokea uchaguzi umekaribia, unaenda kuchukua form. Hapana. Lazima uwe mdau wa maendeleo, unafahamu ni swala ambalo la kusumbua wewe mwenyewe hata kabla ya kuepuka uongozi, kwamba labda kwa mfano mimi swala la umaskini yani ni kitu ambacho kinanikereketa na natumia muda mwingi kusoma juu ya hichi kitu, kwamba inakuwaje, chanzo chake, kwa nini kuna jamii ambazo zimetoka kwenye umaskini, kwa nini kuna ambazo hazijatoka, hiyo cycle inaendaje, inawezekana taifa likaendelea likarudi nyuma au ikawaje, kama ni miji inaendeleaje, kama ni knowledge unakuwaje transfer, umeelewa? Kwa hiyo mimi ningependa kuona watu ambao wanachukua form kwa sababu wanataka kuongoza maendeleo, basi ni lazima wawe ni wanafunzi wa maendeleo. Umeelewa? Wawe ni watu ambao wanafuatilia maendeleo, wanajua historia ya maendeleo, wanajua nchi imetoka wapi inaenda wapi, wanajua kipi kinafanya kazi, kipi gani, kipi hakifanyi kazi, wanajua tumekuwa na modo ipi ya kuendelea, imetufikisha wapi na kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi nafikiri nasubiri sana kusikia watakapoanza kujenga hoja zao. Wamechukua form ni kitu kizuri, kwa tusubiri watakapokuja kutuambia sasa kwa nini wanataka tuwape hiyo kibali cha kuongoza gurudumu letu la maendeleo. Lakini watu kuchukua form ni mchakato mzuri wa kidemokrasia na ni vizuri watu wengi wakishiriki kwenye masuala ambayo yanaamua hatima ya maisha yao. Yeah.
Pengine labda wewe ni mdau wa mitandao ya kijamii, unaangalia wasanii mbalimbali au public figures ambao wanahusika na sanaa wamechukua form, pengine wakashinda au wakapitishwa na vyama vyao, utakuwa na hofu nao?
Mimi nafikiri tusubiri watakapoanza kujenga hoja, kwa sababu huenda labda mtu hatukuwahi kumuona akizungumza ya mambo kwa sababu labda hakuwa na sababu ya kuzungumza. Kwa sababu mtu ni kitu chake anakipenda, anakifuatilia na anakijua. Kwa hiyo tusijaji, tusubiri tusikie wanasema nini, then tutapima kuanzia hapo. Yes.
Pengine Joh Makini amekuwa ni mdau mkubwa sana wa sanaa, na nimepitia several comments wakidai kwamba imefika age pia naye kutia nia. Ushakumshawishi na unahisi anafaa?
Joh Makini simuoni kwenye politics, sidhani kama ni kitu chake. Makini anaweza kuongoza biashara ya muziki. Yeah, lakini kwenye siasa sijajua, lakini sijai kuona kama ana interest na hicho kitu. Yeah.
Advice yako kwa yoyote ambaye anatamani kutia nia, unahisi mwanasiasa bora anatakiwa na elementi zipi?
Mimi nafikiri cha kwanza mwanasiasa bora kama anavyosema lazima awe ni mwanafunzi wa maendeleo, awe ni mtu ambaye anataka kweli kuleta maendeleo. Yaani anataka kuona kwamba okay, situation ya maisha ya Watanzania inabadilika. Asiwe mtu ambaye anakuja kutafuta unafuu wa maisha kupitia siasa au anataka kutoboa, kwa sababu ubunge uko vizuri, una mshahara mzuri. Kwa hiyo I will prefer mtu ambaye anakuja kwa sababu kwanza ana ndoto, ana vitu ambavyo ameona anaweza kuvibadilisha, anaelewa misingi ya mabadiliko yanatokeaje, anajua sisi tuko wapi na anajua tunataka kwenda wapi. Umenisoma. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri, lakini haitapendeza kama watu wanaenda kwenye ubunge kama ofisi, kwa sababu tunataka kutumia changamoto za Watanzania wengi kwa ajili ya kwenda sisi kujineemesha. Mimi nafikiri hizo era zinatakiwa zipitwe na wakati. Kama kweli wewe unaamini una kitu unataka kufanya, una uwezo, unaweza kusimamia. Kama umesema unataka tukutume bungeni ukakosoe sera za serikali, ukashauri sera za serikali, ukaisimamie serikali, uwe na huo uwezo. Alafu iwe ni kitu chako. Na uzuri mmoja, sisi Tanzania tuna urithi wa watu ambao waliwahi kuwa viongozi kwa sababu ya passion na kupenda. Tuna watu kama kina Nyerere, tuna mtu kama waziri mkuu ambaye alikuwa wa Arusha yule alifariki, Sokoine. Kwa hiyo tuna role, au ni role model wakubwa sana katika discourse ya uongozi na maendeleo. Sokoine na Mwalimu naweza nikasema ni level ya juu sana. Lakini pia currently tuna Magufuli ambaye ameonesha zaidi ya nia ya kweli kwamba anasimama kwa ajili ya kuona watu wanapiga hatua. Kwa hiyo mimi nawapongeza vijana wengi ambao wamejitokeza kuchukua fomu, lakini naamini ni kwa msukumo wa kutaka kuona Tanzania inabadilika kwa kitu kingine, sio kwa msukumo wa kutaka kubadilisha maisha yao binafsi. Yeah.
Muziki umekufanya umekuwa to the map. Umetengeneza fan base, umetengeneza watu, umetengeneza vitu vingi, umetengeneza maisha yako pia, si ndio? Last time tumeona umesema albamu ya Weusi tayari imekamilika. Kama msemaji wa Weusi labda hapa hapa.
Yes, Air Weusi ndio album, jina la album itakuwa na ngoma kama 15 kwa haraka haraka. Imefanyika na maproducer kama Naril, Ice2Kiss, Lufa, Davy Macods, Gonja, Dunga, Ringtone wa THT, Cheese and Brain. Yeah. Yes, kwa hiyo
Na mfumo wa album kidogo ulikuwa umesitishwa Tanzania. Watu walikuwa na hofu, artist wanakuwa na hofu. Kwenye cycle sasa hivi naona albums zinaanza kurudi. Me plan kufanyaje ili ilete feedback nzuri?
tuenda streaming sasa hivi, tutaweka kwenye ma Audiomack, ma Boomplay, App Store, Deezer, yani stream zote unazojua ambavyo muziki unaweza kuuzika, tutaweka album yetu huko. Yeah.
Sasa hivi traffic imekuwa kubwa sana kwa Weusi na Kikosi Kazi. Hii imekuwa imetengeneza kama battle fulani hivi, na nyie hamja reply chochote. By the way, mko comfortable, mnaendelea na michongo mingine. Ngoma yao umeisikiliza?
Yeah.
Una any comment?
No.
Kabisa.
Sina comment yoyote.
Na mliplan kuja kufanya convo nyingine tena?
Sisi tunafanya mambo yetu. Kama kuna mtu ambaye anaona atakavyotafsiri kazi yetu, mara nyingi kama Weusi imekuwa na tafsiri nyingi. Alafu sisi wasanii kutudisi ni kitu ambacho shazoea, ni kawaida. Kwa hiyo sisi sio mission yetu kuzungumza dhidi ya wasanii wengine au kufanya kazi kwa ajili ya wasanii wengine, sio. Na mimi niliwahi kusema kwamba rapa kuchania marapa, hiyo ni rap masturbation. Nimeshanisoma, sisi tuna deliver kwa ajili ya mafans. Yeah.
Na target ya track yenu ambayo ilikuwa ni kali, imetoka Wanene, ambayo sasa hivi pia Interlude, si ndio? Ilikuwa ni target ya kuachana watu as they said, au ilikuwa ni mna present kwa fans as you said?
Mimi nafikiri mimi ni mtu ambaye napenda facts. Ukisikiliza pale kuna mistari kama 80. Umeshanisoma. Kwa hiyo watu ambao wameclaim tu wamewachana wanavyosema wao ni mistari miwili. Kwa hiyo mistari 80 kutoa miwili inabaki mistari 78. Kwa hiyo ina maana asilimia 99 ule wimbo has nothing to do na kumchana mtu. Yeah.